Hello, karibu Elimika. Hii ni channel ambayo itakufunza mambo mbalimbali na jinsi ya kutumia website official ama rasmi mbalimbali zinazotoa matangazo mbalimbali kuhusu nafasi za kazi, matokeo ya mitihani kwa madarasa yale yote ya mitihani, pamoja na majina ya wale ambao wameitwa katika interview. Lakini katika video yetu ya leo tumeandaa video hii kueleza namna gani unaweza kuangalia matokeo ya darasa la saba kwa mwaka wa masomo 2025. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa kwanza ndipo tutatoa mwendelezo wa video nyingine. Hivyo hatua ya kwanza utakwenda katika browser yako, mfano Google ama Chrome, utaandika Necta kisha utasearch. Baada ya hapo utakuja matokeo mbalimbali wakati umegoogle hilo neno Necta kama tunavyoona. Sasa sisi tutaingia katika hii website ya kwanza hapa, hii ambayo jina lake ni Necta, lakini link yake ni www.necta.go.tz. Kwa hiyo utakapofika hapa, nadhani hapa utaona kuna machaguo kama tunayaona haya, yote ni machaguo ambayo wewe unaweza ukaingia. Sasa hapa kuna machaguo mawili muhimu baada ya kutangazwa kwa mtihani wa matokeo ya mtihani wa darasa la saba uliofanyika mwaka wa 2025. Chaguo la kwanza ambalo ni muhimu ni hili na chaguo la pili ni hili la news. Hizi ndizo ambazo ni section muhimu sana ambazo zinaweza kukuwezesha wewe ukaweza kuona matokeo ya darasa la saba. Sasa ukiachana na machaguo ambayo nimekuonyesha hapo, tunaweza tukayakuta ndani ya hii website yetu. Hapa yako nje, lakini ni kama shortcut ambazo unaweza ukazigusa na ukapata kile ambacho unakihitaji. Lakini sisi tutaingia kwanza katika website yetu. Pale ilipokuonyesha news utapata ukishuka chini hapo tunaona kumeandikwa news. Kwa hiyo matokeo yakiwa tayari yametangazwa utayakuta hapa chini. Mfano, umesikia kwamba matokeo yanatangazwa tarehe fulani muda fulani. Sasa ule muda ambao matokeo yatatangazwa, maana baada ya kutangazwa yatakuwa hewani, basi utayapata hapa katika news. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo tulisema pale ni result afu ikaweka PSLE. Basi ile utaipata utakapobonyeza hiyo mistari mitatu. Baada ya hapo utakwenda hapo kulipoandikwa results, kisha utakwenda kutafuta ni darasa gani, darasa la saba, tunasema ni primary school leaving education. Kwa tutaingia hapo kulipoandikwa PSLE. Kwa hiyo baada ya kuingia hapo utakutana na miaka. Kwa hiyo kama wewe ulitaka kuangalia matokeo ya mwaka 2024 utaingia hapo. Lakini baada ya kutangaza matokeo ya 2025 basi utayakuta yuko juu ya 2024. Kwa hiyo tuchukulie hii ndiyo linki husika, kwa tutabonyeza, kisha baada ya hapo itafunguka kama tunavyoona hapo mikoa hii, tunaona mikoa kama ilivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia matokeo ya darasa la saba mkoa ule ambao wewe unauhitaji. Hiyo ndio njia rahisi ambayo tunaweza tukaangalia matokeo ya darasa la saba 2025 pale yatakapotangazwa. Tukukumbushe tena usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza pale tu tutakapotoa video kama hizi ambazo zitakufundisha wewe namna gani ya kutumia website mbalimbali kuweza kupata matangazo muhimu ya nafasi za kazi, matokeo ya Necta pamoja na majina yaliyoitwa kazini ama kwenye usaili.